Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania wote. Tunashukuru kwa kufika kwenu eneo hili. Dhumuni la kukusanyana hapa ni kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania mambo mawili matatu. Kwa majina naitwa Abdalla Mohamed aka Mkojani au Kipupwe Bachani, yote ni majina yangu. Katika mkutano wangu huu mfupi na ndugu waandishi wa habari, kitu ambacho nilikizungumza wiki mbili nyuma kwamba Jumapili tuna jambo letu, tuna jambo letu. Naamini watu wengi walikuwa na shauku ya kutaka kujua jambo lenyewe ni jambo gani. Kama mnavyoona hapa meza kuu tumeenea tu kwa watu wanne, lakini mtakuwa mnajiuliza maswali mengi sana. Huyu kijana wa pembeni hapa, kijana mdogo ni nani? Jambo lenyewe linamuhusu kijana huyu ambaye anaitwa Ikra. Ni msanii wa mziki. Nimemleta kwenu Watanzania, tunawaomba sapoti yenu muweze kumsapoti, na ndugu waandishi wa habari muweze kumpa sapoti, kipaji hiki kisiweze kupotea.
Ni wewe tu.
Huko hamna action. Changanya. Mmoja hata nifanyie hivi basi. Kwa hiyo kama mnavyoona, kama nilivyosema hapo awali kwamba meza kuu hapa kuna Tin White, kuna mimi Mkojani, kuna Ikra, kuna Kayumba. Nianzie upande wangu wa kushoto. Bwana, karibu sana.
Umepika nini?
Chakula.
Bwana, na mimi kwanza niseme nashukuru sana waandishi wa habari tulipotoa taarifa ya kuja na mmejitokeza kwa wingi, kwa sababu ni first time kusema waandishi wa habari tunawaita, tunataka kuzungumza na nyinyi. Sikutegemea. Kwa hizi mic zilizokuwepo hapa ni nyingi na najua wengine hapo mtakopi material. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu mmefika wote kwa kutaka kujua kitu gani ambacho nataka kuzungumzia. Ndugu yangu Kipupwe Bwana Abdalla Mzunda ameniambia ana kijana na anamsimamia katika shughuli nzima za mziki. Nikasema kwa sababu wewe ndo mimi, mimi ndo wewe, kwa mimi siwezi kukaa mbali, lazima niwe karibu na wewe. Kwa hiyo kwa hiki kitu chote ambacho kinaendelea na msapoti, na nafikiri pia kwa huyu kijana naomba Watanzania wote tumsapoti, waandishi wa habari. Najua kuna media tofauti tofauti, lakini pia kuna zile page za Instagram na tofauti tofauti, hata kama ziko Facebook, Twitter na nini, sometimes mtu anaweza ukamplace paste, yani ukamchomeka pale namna gani kwa ajili dogo aende. Na sababu kubwa pia kuja na Kayumba ni wale vijana ambao walianzaga kama huyu, na yeye pia atazungumza kwa upana wake na ukubwa wake, kwa uelewa wake, ili kila mmoja aelewe, kwa sababu tunataka vipaji vyote vifike. Unajua sisi tayari wakubwa, kwa hiyo lazima tutengeneze ngazi ya wengine kufika, kwa sababu tunavyoenda tunazidi kupotea. Tulikuwa na watu wengine wakubwa nao wamepotea, lakini pia walitushika mkono mpaka sisi sasa hivi tuko maeneo haya. Kwa hiyo na sisi pia lazima tushike wengine tuweze kwenda nao mbali. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie katika hili ili tuweze kufika mbali zaidi.
Amina.
Najua mna vitu vingi mnataka kuniuliza. Tutakutana Chobingo. Labda nafasi hii.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Kayumba Juma, Kayumba Associate Spino OG. Kiukweli nipo hapa kwanza kabisa niseme nitoe shukrani kwa media zote ambazo zimejitokeza leo. Inaonyesha kwamba ni upendo pia ambao mpo juu yenu, sio kwamba tumewapa nini kikubwa, ila mmekuja kusikiza maneno yetu. Inaweza kuwa ni matupu ama yakawa yana kitu. So niseme tu bila kupoteza muda, nipo hapa kwa ajili ya mdogo wangu Ikra. Ni msanii ambaye ameanza kuonesha kipaji chake bado mdogo, na hii inanikumbusha mimi nilipokuwa mdogo, nilianza kama Ikra. Nilianza kuimba mashuleni mpaka nikaja kupata nafasi ya BSS. Nilikuwa bado ni mdogo sana. Na hata hivi ukiangalia lika langu inaonyesha kwamba mimi nilitoka bado ni mdogo. So nipo katika kumsupport mdogo wangu, nafikiri ana kitu kikubwa sana na yupo katika mikono salama ya Bwana Kipupwe na Blaza Tini. Niseme tu asanteni kwa kuja pia. Kuna mambo mengi sana yapo ya kuongea. Pia tutamkaribisha pia Ibra kidogo atachokuongea pia. Niseme asante.
Tuna nyimbo 5 mkononi ambazo nyimbo hizo tayari zinapatikana katika platform tofauti tofauti. Huko YouTube tayari nyimbo zipo. Kuanzia sasa hivi unaweza ukaingia YouTube ukaenda Kumtafuta Iqra, kuna nyimbo yake ya kwanza ambayo inaitwa Wake Up, ameimba mwenyewe. Pia kuna nyimbo yake ya pili ambayo inaitwa Usia, ameimba, naona mic inaanguka, ameimba na Kingwendu. Na pia kuna nyimbo nyingine pia kuonyesha kwamba tunamsupport Mheshimiwa Rais, ameimba na Dulla Makabila. Kwa hiyo tuna nyimbo nyingi, lakini tumeanza na nyimbo tano. Hivyo basi tunahitaji support yenu kubwa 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 wa Tanzania. Iqra, hebu wasalimie mashabiki wako.
Kwa jina naitwa Ikram Shazil Kitunda, nimetokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha kipaji changu, ninaomba sapoti.
Safi. Watanzania ambia piga makofi.
Watanzania wanapigaje makofi wakati wako nyumbani wanatuona?
Si wanatuona.
Wanatuona lakini hawezi kupiga, wapige huko huko. Nadhani mmemuona mtoto amejipresentation vizuri, kwa hiyo mziki upo na nasema kwamba kama meneja wake nimejizatiti vizuri kuhakikisha kipaji hiki kinafika mbali.
Usiseme lakini kwa muokota madini.
Hiyo habari ya madini unaijua wewe, tulia ndugu yangu, utanikabidhishia majambazi.
Basi.
Ndio sababu ipu yetu imebeba jina la Wake Up, na Iqra unaweza ukawaimbia hiyo nyimbo ili waweze kuelewa vizuri.
Na waasa wenzangu, usia mwisho yale yose ya kwangu, minawaza kesho katika walimwengu, kuna vingi vitisho, hata lengo la Mungu, sote tule kwa jasho, na ndo maana nang'ang'ania ndoto zisijepotea, lengo ni toboe boe Tanzania, nazo shule zikifungua nitapambania, mitihani ile ile imesogea, kijana wake up, una muda sasa, achana na maovu, una.
Oe Tanzania, yani ile ile inatosha, inatosha.
Una muda sasa.
Muda sasa. Mambo ni mazuri tu, ndiyo jamani. Kutengeneza gorofa lazima uanze na msingi, foundation. Na kuna kauli inasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha, na mbwa ukimchukua ukubwani atakusumbua kwa sababu utakuwa umjui jina, utataka kumuita Sumani kule akaitwa Devi. Kwa hiyo nimeona nimtafute kijana mdogo niweze kumtengeneza katika principle nzuri ili aweze kuja kuwa kama wasanii bora kina Kayumba, kina wengine wengine ambao walianzia katika umri kama huu. Nimevaa viatu vya Mkubwa Fella. Mnaweza mkaniita Fella Mkojani. Yani mimi Mkubwa Fella, kuna watu wengi wako nyuma, kikubwa tunataka huyu mtoto aweze kufika mjini. Kwa hiyo kwa nafasi ya Mkubwa Fella pia kusema anampeleka mjini pia ni sawa. Yani mtu yoyote kama hapa kunaona kuna TV tofauti zote zinampeleka mjini. Kwa hiyo dhumuni tunatengeneza nyumba moja, hatuwezi kugombania fito. Tunataka kijana afike mjini. Kwa yoyote yule ambaye amekubali kusupport kama Mkubwa Fella naye ni manager, kwa sababu msanii anaweza kuwa na watu wengi ambao wanamsupport ili mradi aweze kufika katika kile kitu ambacho mnakifikiria kama timu. Kwa pia Mkubwa Fella ni moja ya timu hii pia kuhakikisha Iqra anaweza kufika mjini. Balance, kwa mfano kama leo ni Jumapili hakuna masomo, ndio maana tumeweza kuzungumza na waandishi wa habari, kwa sababu pia mimi kama meneja wake nazingatia shule ili mradi msanii wangu baadaye asiweze kuja kunisumbua, kwa sababu elimu ni kila kitu. Lakini pia elimu, kama mtu ana kipaji pia unamsupport na unasupport elimu yake. Kwa hiyo tunakesha huku na huku, lakini shule pia iko pale pale.
Jue kwa nini Kayumba alafu pembeni kwa nini Tin White?
Tin White, ukizungumza Tin White na Mkojani ni wanafamilia, sijui umeshanielewa. Yani hawezi kwenda Tini bila Mkojani, Mkojani hawezi kwenda bila Tini. Kwa hiyo kitu kama hichi hata mashabiki wetu tungewachanganya kwamba inakuwaje anakuja Kayumba, Tin White anabaki. Kwa hiyo na kwa nini Kayumba? Kayumba tumemweka hapa kwa sababu kuwa mfano bora kwamba yeye mwenyewe alisapotiwa akiwa kijana mdogo kama huyu, mpaka leo anafanya vitu vikubwa, wanakuja wasanii wanapotea, still Kayumba bado yuko nondo, mguu wa shingo, mguu wa roho, bendera chuma, mlingoti chuma cha leli. Au nimekuongelea sana mzee?
Ni vizuri.
Makosa si sand, yani mchanga, fire ni moto.
Sandify. Umesoma.
Sasa meneja bila Kiingereza jamani. Lazima haviendi.
Haviendi.
Sasa tutietie maneno ya Kiingereza kidogo.
Yaani kuna motivation.
Motivation.
Mkataba ambao tumesaini kwa sasa hivi ni mkataba, sio vizuri kuutaja kwa sababu pia kusema labda ni wa muda fulani wa muda fulani pia inaweza ikaleta ushashi, kwa sababu ujue na mziki ni fitina. Kuna mwingine anaweza akaona mkataba wa bwana Mkojani na Ikra unaisha kesho, kesho yeye akapanda dau akanichukulia msanii wangu tukaanza kulogana. Kwa hiyo sio kitu kizuri, ila mkataba upo, upo mkataba mnono tu.